Ntibigora, kuko icyabyawe n'Imana cyose kinesha isi. Iyi niyo ntsinzi yacu, watsinze isi, ni ukwizera kwacu. Ninde atsinda isi atari uwizera yuko Yesu ari umwana w'Imana? Niwe Yesu Kristo yaje agaca mu mazi no mu maraso. Si mu mazi yonyene, ariko ni mu mazi no mu maraso. Kandi Mpwemu niwe abishingira intahe, kuko Mpwemu ari ukuri, kuko ibishinga intahe ari bitatu: Mpwemu n'amazi n'amaraso. Kandi ibyo bitatu bihuriza hamwe. Ko twemera intahe ishinzwe n'abantu, intahe y'Imana yo n'agahita. Kuko intahe y'Imana ari iyi, ari uko yashingiye intahe y'umwana wayo. Uwizera umwana w'Imana niwe afise iyo ntahe muri we. Utizera Imana aba yigize umubeshi, kuko atemera intahe Imana yashingiye umwana wayo. Kandi iyo ntahe ni iyi, ni uko Imana yaduhaye ubugingo budashira, kandi ubwo bugingo ko buri mu mwana wayo. Ufise umwana wayo niwe afise ubwo bugingo, udafise uwo mwana w'Imana ntafise ubwo bugingo. Imana idutabare cyane.
Amen.
Imana iri mu ijuru, Imana ishobora byose, uri Imana ihambaye, uri Imana ukwiye gushimwa. Turashimye ko hageze akanya saa tukiri bazima Mana. None ndakwinginze, nta nubwo mba nkwiye gusoma ijambo ryawe cyangwa ngo uvuge haba na gato, ariko kubw'imbabazi zawe Mwami uri mu ijuru, ndakwinginze unyogeshe amaraso yawe, nkumanure akanwa kanje Mana, umparire icyaha n'akaha n'ibisa nkavyo, ibyo nkora mu kumenya no mu kutamenya byose byeswe n'amaraso yawe. Ibisigaye nasame nawe wivugire, ubwoko bwawe tumva ibyo waduteguriye. Ni mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo nico tubisabye mu kwizera.
Amen.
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 Ya duhejeje gusoma ibyanditswe byera.
Tumemaliza kusoma maneno matakatifu.
Igicete cya mbere cya Yohana
Kicheti cha kwanza cha Yohana
cyitirirwa Yohana intumwa ya Yesu.
Kinaitiwa Yohana mtume wa Mungu, mtume wa Yesu.
Cyandikiwe Abayuda nubwo tutabona abo cyandikiwe, nubwo tutabona abo cyandikiwe.
Kimeandikiwa Wayuda. Hapa hata hatuoni nani walioandikiwa.
Ikicete cya Yohana kikaba cyanditswe n'intumwa Yohana.
Ah, hiki cheti cha Yohana kimeandikiwa na Yohana.
Abanditsi, abasobanura ibitabo biyumvira yuko Yohana yacanditse ari muri Efeso.
Wanaoandika wamesema kwamba ameandikia hiki akiwa ndani ya Efeso.
Yohana yanditse iki candiko
Yohana ameandika maandishi hayo
atumbereye gushikira abakristo yandikiye
akiwa ana maana kuwafikia Wakristo ambao amewaandikia ili waweze kujua kwamba wanao uzima wa milele
ngo abamenyeshe ko bafise ubugingo budashira kandi icyaha cyabo cyahariwe, cyahanaguwe.
na tena dhambi zao zimeshafutwa vyote,
Kandi uno munsi si Abayuda bandikiwe,
na tena leo sio Wayuda walioandikiwa.
uno munsi je nawe turiko twumvira ijambo twe twandikiwe.
Sasa leo mimi na wewe ndiyo tumeandikiwa cheti hiki.
Uje kumenyeshwa yuko nimba ufise uyu mwana muri wewe
Unakwenda kujulisha kwamba ukiwa ndani ya roho yako mwana huyo, kiukweli unao Roho Mtakatifu, unao uzima wa milele.
ufise ubugingo budashira. Amen. Umutwe w'ijambo tugiye kuvugana kuno munsi
Kichwa cha neno tunakwenda kuongea unasema kwamba
uravuga ngo: niki wahevye kubera uyu mwana?
ni nini uliokiacha kwa ajili ya mtoto huyo?
Niki wahevye kubera uyu mwana?
Nini ulichokiacha kwa ajili ya mtoto huyo?
Ndavuga abana babiri, umwana wo mu mubiri.
Nasema watoto wawili. Mtoto ndani ya mwili.
Nababwiye ko mfite abana batatu, abo nibo bana nza kuvuga ku bwa mbere.
Nimewambia nina watoto watatu. Hao ndio watoto nitakaokwenda kuwasema.
Umwana wo muri mpwemu nawe nza kuvuga
Mtoto ndani ya kiroho nitakaomuongea ni Yesu Kristo.
ni Yesu Kristo. Ndakwinginze utege amatwi cyane.
Na kuomba unisikilize.
Umurongo wa mbere twasomye ngo
Mstari wa kwanza tumesema kwamba anayemkubali Yesu Kristo kama alivyozaliwa na kama mwana.
uwemera Yesu Kristo ko ari we yabyawe n'Imana. Mbega uremera ko Yesu ari umwana w'Imana?
Je, unakubali kwamba Yesu ni mwana wa Mungu?
Nimba wizera ko yabyawe n'Imana
Kama unavyokubali na kuamini kwamba amezaliwa na Mungu, na unakubali kwamba ni mwana wa Mungu,
kandi ukizera yuko ari we mwana w'Imana, niwumva yuko nawe wabyawe n'Imana.
na ujisikie kwamba na wewe umezaliwa na Mungu.
Haleluya.
Haleluya.
Ku murongo wa kabiri kugera kuri gatatu
Mstari wa pili hadi wa tatu,
kitumenyesha ko ikitwereka ko dukunda abana b'Imana
kinachotukubalisha kwamba tuko watoto wa Mungu ni kwamba tunampenda Mungu
ari uko dukunda Imana
Langu.
Kandi mwibuke ibyo ndiko mvuga aka kanya, urutoke rumwe rurakureba,
Ninayosema kwa sasa, yani kidole kimoja kinakushuta, yani vidole vinne vinanishika mimi, na wewe mahali ulipo
intoke zine zikandaba. Nawe aho uri, urutoke rumwe rwawe rurandaba,
kidole chako kinanishuta,
intoke zine zawe zikakuraba.
vidole vyako vinne vinakushuta wewe.
Bisigura ngo intoke zitanu zirandaba kandi nawe ubwawe zirakuraba.
Ina maana kwamba tunazo vidole vitano vinaniangalia na wewe vinakuangalia.
Ku murongo wa kane n'uwa gatanu
Mstari wa 4 na wa 5 hapa nasema hivi, kilichozaliwa na Mungu chote kinashinda dunia.
hatubwiye ngo icyabyawe n'Imana cyose kinesha isi. Mbega ninde anesha isi atizera ko Yesu ari umwana w'Imana?
Nani anayeshinda dunia wakati haamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu?
Iyo wizera umwana w'Imana, ukakira uyu mwana muri wewe, ukumva ibyo akubwira, ugira ku byiwe.
Unapo imani, unakuwa na imani kwamba Yesu ni mwana wa Mungu na Mungu anakuwa ndani mwako, na unasikia yale anayekwambia na unaendea katika mambo yake.
Naho uburusha uremerewe, amabire ni menshi, amasida ni menshi mu rugo, wabuze icyo kurya, indwara ni nyinshi cyane, mu babanyi n'ibibazo, mu muryango uvukamo n'ibibazo, umuryango washatsemo n'ibibazo.
Wewe hata ukiwa na huzunifu na bills ni nyingi na accident ni nyingi ndani ya nchi, na unakosa chakula, magonjwa ni mengi sana, yaani ndani ya jirani ni matatizo, yaani katika familia yako ni matatizo, familia yako ni matatizo, lakini Mungu anakupa uvumilivu.
Uyu mwana aguha kwihangana, uyu mwana aguha gukomera, ugashikama mu kwizera, ukabandanya mu nzira y'ukuri, nubwo biba bigoye.
Huyu mtoto anakupa kushinda, na unakuwa na nguvu ndani ya imani, na unaendelea katika njia ya kweli, hata japokuwa ni magumu, lakini ushindi wetu tunaipata ndani ya mwana huyo.
Intsinzi yacu tuyironkera muri uno mwana. Ikibazo kuri wowe nanje, mbega ndizera ko Yesu ari umwana w'Imana?
Swali katika wewe na mimi, je, ninakubali kwamba Yesu ni mwana wa Mungu?
Nahawe nahanje kwibaza.
Ni wewe wa kujiuliza.
Umurongo wa gatandatu twasomye ngo Yesu yaraje aca mu mazi no mu maraso.
Mstari wa 6, Yesu amekuja na akapita ndani ya damu na maji.
Tuzi ko Yesu amaze gushika ku isi yarabatijwe.
Yesu alipofika duniani amebatizwa.
Amaze kubatizwa, inuma yaramanutse iva mu ijuru
Baada ya kubatizwa, Roho Mtakatifu ametoka kutoka mbinguni akakuja ndani ya bega lake.
igwa kurimugwa ku rutugu. Ijwi ry'Imana ryumvikana mu kirere ngo uyu ni umwana wanje nkunda kandi akanezera.
Sauti ya Mungu ikatoka ndani ya mbinguni ikasema, huu ndiye mwana ninayemkubali ananifurahisha.
Ubwo rero guca mu mazi kwiwe niko kubatizwa.
Na kupita ndani ya maji kwake ndiye kubatizwa.
Ijambo ry'Imana ridusaba ngo nitwihane ibyaha byacu, twizere kandi ko twabihariwe,
Neno la Mungu linatuomba kwamba tutubu dhambi zetu na tuimani kwamba tumesamehewa na tubatizwe ndani ya maji mengi, yaani ishara kwamba
hama tubatizwe mu mazi menshi, ikimenyetso cyerekana ko twapfanye n'uwo mwana tukazukana nawe.
tumekufa na mwana huyo na tukafufuka na mwana huyo.
Ikibazo kiravuga ngo
Swali nasema kwamba
igihe je nawe twabatizwa,
wakati tulipobatizwa mimi na wewe, kuna neno waliotuambia,
hari ijambo batubwiye ngo nemeye Yesu n'ivyiwe byose, nanse Satani n'ivyiwe byose.
ninamkubali Yesu na mambo yake yote, ninamkataa shetani na mambo yake yote.
Mbega nimba wemera uwo mwana ko ari umwana w'Imana, ukaba wapfanye nawe ukazukana nawe, mbega amategeko yiwe urayagira?
Unapomkubali mwana huyo na ni mwana wa Mungu na unakufa naye na unafufuka naye,
Amategeko yiwe urayumva ukayakurikiza?
je, maagizo yake unayafuatisha?
Nahawe mugenzi, kandi nahanje kwibaza.
Ni pako mwangu, ni pako na pangu kwa kujiuliza.
Twavuze ngo n'amaraso yaraje aca mu maraso.
Anayepita ndani ya damu,
Uyu mwana ari we Yesu yarabambwe ku musaraba,
mtoto wake Yesu ametundikwa msalabani, wakamtundika kwenye ubavu wake, maji na damu vikamwagika.
baramucumita mu ntuze hano mu rubavu, amaraso araseseka. Tuzi neza ko yapfuye, yongera arazuka, kandi atarapfa ari ku musaraba yaravuze ngo birarangiye.
Tunajua kwamba amefariki na tena akafufuka. Wakati hajafa yuko msalabani, amesema yote
Ivuga yuko ufise ubugingo budashira ntayiri muri wewe, kuko bamaze kuba umuhakanyi, wanse inama ibyo Imana yavuze,
inayosema kwamba unao uhai wa uhai haipo ndani mwako, kwa sababu umemkataa na umekataa yale Mungu aliyoyasema, yaani ushuhuda wa Mungu umeukataa,
intahe Imana wayanse. Ubwo rero ubugingo ntabwo buba buri muri wewe.
nani uwezo wa uhai haupo ndani mwako.
Aha kuri 12 ngiye kuvuga kuri ba bana babiri.
Pale 12
Ngiye kuvuga kuri ba bana babiri.
anaenda kusema kuhusu wale watoto wawili.
Nababwiye ko mfise abana batatu.
Nimewambia kwamba ninao watoto watatu.
Mfise imbanyi y'umwana wa kabiri,
Alipokuwa na mimba ya mtoto wa pili,
Royida, sinzi ko mumuzi, wa mukuru w'abamama hano,
Mama Roida, sijui mnamfahamu pale, amekuja nyumbani akiwa analetea watoto, anaenda kazini, anasema Mama K, yaani wewe mjamzito, nilikuwa na mtoto mmoja.
yaraje mu rugo anzaniye abana aje ku kazi, arambwira ngo: "Mama Keyi, uribungenze." Nari mfise umwana umwe. Ndamubwiye: "Se wabwiwe n'iki?
Anasema wewe umeambiwa na nini?
Ese ntubona ukuntu usa mu maso?"
Anasema hauoni unafananaje macho, wala sikuyajali.
Nabyo nitayeho. Umugabo ntiyari muhira,
Mume wangu hakuwa nyumbani, alipotoka kazini ameniangalia,
avuye ku kazi nawe yarandavye. Ntabyo nzi ngo yandavye gute.
sijui ameniangaliaje.
We aja ku isoko.
Yeye akaenda Hivyo Yesu akiwa ndani mwetu, inabidi tumpe chakula, inabidi tumvalishe, tujue wakati tuliomo.
Yesu ari muri twebwe, bisaba ko tumugaburira, bisaba ko tumwambika, tumenye igihe turimo. Mbega turi muri bande?
Je, tuko ndani ya wanani?
Mbega nkwiye kuvuga gute?
Je, napaswa kusemaje?
Mbega ibikorwa nkwiye gukora kugira ngo Yesu ari muri je abandanye akura?
Kazi ambazo nazifanya ili Yesu ndani mwangu aweze kukomaa.
Wibuke ko hari igihe ubyara umwana gukwiza ibiro bikanka,
Kuna wakati unazaa mtoto na wakati haiwezi vilo.
umwana w'imyaka 5 ugasanga ni umwana w'umwaka umwe, kuko indya ntungamubiri cyangwa intanganguvu mu mubiri
Mtoto wa miaka 5 unakutana ni kama mtoto wa mwaka mmoja, kwa sababu chakula kinachompa nguvu mtoto amezikosa.
yarazibuze. Birashika uyu mwana Yesu ukaba umufise,
Inawezekana mtoto Yesu huyu unakuwa naye,
ariko bivanye na communication yawe nawe, bivanye n'ivyo ukora mu rugo rwawe no hanze, bigatuma uyu mwana adakwiza ibiro,
lakini communication yako na yeye inayotokana na yale unayofanya nyumbani na nje, inawezekana mtoto haenezi vilo, inawezekana mtoto huyu akomae.
bigatuma uyu mwana adakura. Aho abandi bakura muri mpwemu,
Kuna wengine wanakomaa ndani ya roho na anatoka ndani ya kibaya na kwenda kwenye kizuri.
akava mu kibi akaja mu cyiza, wewe uzosanga ugenda ubikora, urabura aho uhagarara, usanga uhagaze mu mayira abiri, ntuzi ngo nce ibumoso, ntuzi ngo nce mu kuryo.
Wewe unakwenda unayumba yumba hivi, unakosa mahali pa kusimama, unakuta unasimama ndani ya njia mbili, wakati wa kushoto na wakati wa kulia.
Nahaweho kumenya ubanye gute na Yesu, umuha igihe kingana gute, mu gihe gikwiye n'ikidakwiye, uganira nawe gute, umugaburira gute?
Sasa ni wewe kujua wewe unashida na Yesu. Je, unakuwa naye muda mgapi? Katika wakati uliofaa na usiofaa. Je, unaongea naye vipi? Unamlishaje huo mwana?
Iyo utanga ikigira cumi gikwiye,
Je, unatoa cha kumi kilichotosha?
iyo ufasha bagenzi bawe, iyo uja kuraba abafunzwe, iyo uvuga ukuri, iyo ngowe jewe ukamenya ko mfise ikibazo ukansanga ukamfasha, ibyo byose ni imfungurwa z'uyu mwana.
Unaposaidia ndugu zako, iyo unakwenda kuangalia waliofungwa, unaposema ukweli, wakati niko na matatizo na unajua nina matatizo na unanisaidia, hayo yote ni chakula cha huyo mtoto.
Nahawe kwibaza uyu mwana umugaburira gute?
Ni wewe pa kujiuliza, je, mtoto huo unamlishaje?
Mbega ufise umwana akwije ibiro?
Je, unaye mtoto anayekuwa na vilo vya kutosha?
Mbega urabona yuko muri kumwe kabisa?
Je, unaona kwamba mko pamoja kweli?
Umutima ntujya rushwa,
Kiukweli hauli rushwa ndani ya moyo.
umutima wawe ubu ngubu uriko urakubwira, nanjye umutima wanjye uriko urambwira, nimba ndi kumwe n'umwana koko.
Moyo wako unakwambia, nami moyo wangu unaniambia, nikiwa na mtoto huyu kweli, Mungu anakwambia.
Imana iriko irakubwira. Reka tugende muri Matayo
Acha twende katika Mathayo sura yake ya 12
igice cya 12 ku murongo wa 46 kugeza kuri 50.
na mstari wa 44 na 6 na hata 50. Tutasoma. Alipokuwa katika kusema na makutano, tazama, mama yake na ndugu zake walikuwa wakisimama nje, wataka kusema naye. 47. Mtu mmoja akamwambia, tazama, mama yako na ndugu zako wamesimama nje, wanataka kusema nawe. Akajibu akawaambia yule aliyempasha habari, mama yangu ni nani na ndugu zangu ni akina nani? Akawanyoshea mkono wanafunzi wake akasema, tazama, mama yangu na ndugu zangu. Kwa maana wakati walipokuwa hapo,
Nyina yamubyaye na bene nyina bari bahagaze hanze.
mama yake na ndugu zake walikuwa wanasimama nje.
Umwe mu bari muri iryo shengero arababona, aravuga ati: "Mama wawe ari hanze, yifuza kuvugana nawe."
Waliokuwa ndani ya hekalu hilo akawaona, akawauliza, akasema, mama yuko nje, anataka kuongea na wewe.
Yesu aramubwira ati: "Mbega mwene mama ninde?
Yesu akamwambia, akasema, je, ndugu zangu ni nani?
Mushikanje ninde?"
Dada zangu ni nani?
Ese
41
Kugeza kuri 46.
Na hata 26 panasema, basi wazee wake huenda Yerusalemu kila mwaka katika sikukuu ya Pasaka. Na alipopata umri wa miaka 12 walipanda kama ilivyokuwa desturi ya sikukuu. Na walipokwisha kutimiza siku, wakati wa kurudi kwao, yule mtoto Yesu alibaki nyuma huko Yerusalemu, na wazee wake walikuwa hawana habari. Nao wakadhani ya kuwa yumo katika msafara wa kuenenda mwenendo wa kutwa. Wakawa wakimtafuta katika jamaa zao na wenzao, na walipomkosa wakarejea Yerusalemu huku wakimtafuta. Ikiwa ibada ya siku tatu, wakamwona hekaluni ameketi katikati ya walimu akiwasikiliza na kuwauliza maswali. Amen.
Dusome mu Kirundi. Yesu asigara i Yerusalemu, kandi ku mwaka utashe abavyeyi biwe baje i Yerusalemu mu minsi mikuru ya Pasika.
Amen.
Nuko amaze imyaka 12 avutse, baraduga nk'uko umugenzo w'iyo minsi mikuru wari uri.
Amen.
Banonosoye ivy'iyo minsi mikuru, barahindukira. Uwo muhungu Yesu asigara i Yerusalemu, abavyeyi biwe ntibabimenya. Ariko bibwiye ko ari mw'igugu ry'abo bagendanye, bagenda urugendo rw'umunsi wose, maze bamurondera mu nshuti no mu bo bazinanye. Bamubuze basubira i Yerusalemu bamurondera. Hashize iminsi 3 bamubona mu rusengero yicaye mu bigisha hagati, abumva kandi ababaza. Amen.
Amen.
Aha niho tugiye guhereza.
Hapa ndio tunakwenda kukomea.
Murumva abavyeyi ba Yesu
Mnasikia wazazi wa Yesu wakati wa Pasaka walikuwa wanachukua safari kwenda Yerusalemu ili waweze kwenda kwenye desturi ya sikukuu ya Pasaka.
uko Pasika igeze bafata urugendo bakaja i Yerusalemu, bagahimbaza ivy'iyo minsi mikuru. Rero Yesu akwije imyaka 12, ya migenzo yabo uko yari iri, bafata Yesu bagenda i Yerusalemu, bahimbaza iminsi mikuru baraheza.
Baada ya Yesu kuwa na miaka 12, zile desturi zao zilivyokuwa, wakamchukua Yesu wakaenda Yerusalemu, wakafanya sikukuu wakamaliza,
Noneho bafata urugendo barataha, bibaza ko umwana wabo Yesu bari kumwe,
na wakaenda wakaondoka. Wanafikiri kwamba mtoto wao uko pamoja nao.
yoba ari mu bantu benshi bari kumwe, kuko iyo muri mu nzira musanga muri benshi.
Mkiwa ndani ya njia mnakuwa wengi, wamefikiri kwamba uko pamoja, wakafikiri kwamba wako pamoja, lakini hakuwemo.
Bibaza ko nawe ari muri abo bantu, ariko ntiyarimwo. Baragiye urugendo rw'iminsi rw'umunsi umwe, bibaza ko Yesu bari kumwe nabo, ariko Yesu yasigaye.
Wakaenda siku moja kwenye safari, wanafikiri kwamba Yesu yuko pamoja nao, lakini Yesu alikuwa amebaki.
Bashitse mu rugo bararaba umwana barabura, bararindira ko Yesu ashika barabura, baragenda mu bagenzi biwe barabura, baragenda mu bamuzi barabura, baragenda mu babanyi barabura, baragenda mu miryango barabura.
Walipofika nyumbani, wakaangalia mtoto akakosa, wakasubiri Yesu afike akakosa, wakaenda katika ndugu zao wakakosa, wakaenda kwa wale wanaomjua wakakosa, majirani wakakosa, ndani ya familia wakakosa, kwa sababu Yesu alikuwa amemwacha hawajui.
Kumbe Yesu bamusize batabizi. Baravuga reka dusubire i Yerusalemu.
Wakasema ngoja turudi Yerusalemu.
Bafata urugendo baja kurondera Yesu.
Wakachukua safari wakaenda kumtafuta Yesu.
Iminsi 3 yaraheze bariko bamurondera baramubura, ariko baadaye baramubona ku munsi ugira gatatu.
Baada ya siku tatu wakawa wanamtafuta, wakamkosa. Baada ya siku tatu wakamwona, wakamkuta ndani ya hekalu akiwa anafundisha, anawauliza wanafunzi, wanamjibu.
Bamusanga ari mu rusengero ariko yigisha, abaza abigishwa kandi nabo bamwishura. Ibi bigombye kukubwira iki cyangwa se bigomba kumbwira iki?
Sasa ina maana gani sasa hii?
Ndashobora kuba nsigura abantu bakihana, abantu bagakizwa, abantu bakakira ubu Yesu.
Ninaweza kuwa na ubiri, watu wanapona, watu wanapona, watu wanampokea Yesu.
Nshobora kuba n'umusenzi nkasengera abarwayi bagakira, nkaba navugishwa mu ndimi, kandi ibyo mvugishwa bigaseruka bikaboneka, nkaba mpishurirwa ibikomeye n'ibihambaye, kandi ibyo mpishurirwa ukabibona bigasohora.
Naweza kuwa mwombaji, ninaombea ambao wagonjwa wanapona, ninaonena katika lugha na nayosema yanatokea, ninaonyeshwa mambo makubwa na mambo hayo yanatokea.
Nshobora kuba ndi pasiteri, nshobora kuba ndi umuririmbyi, nshobora kuba ndongoye ahantu kanaka, kandi nkora akazi k'Imana, abantu baza kuri Yesu, ariko jewe Yesu ntamufise.
Naweza kuwa niko mchungaji, naweza kuwa niko muumbaji, naweza kuwa ni kiongozi mahali na nafanya kazi ya Mungu na watu wanakuja ndani ya Yesu, lakini huyu Yesu mimi sina naye.
Bibajije ko bafise ubu Yesu bajananye mu rugo,
Niambia, ni wewe ndugu yangu, ujiulize vizuri yale mtoto yule aliyokukataza ukiwa umemjuana naye.
Nahawe, inshuti yanjye, niwiyumvire ibyo uyu mwana yakubujije. Kuva ukimenyanye nawe, mbega nta kintu yakubujije?
Je, hakuna kile ambacho amekukataza?
Kuko mu mwana wo mu mubiri turahura.
Kwa sababu ni mtoto wa mwili. Kweli tunakosa,
Turahura tukanya ikintu mu kanya gato.
Tunakosana kidogo ndani ya muda mchache.
Ushobora kuba wibungenze, ugahura inyama ntuzirye, ibintu bisosa ukabihura,
Unaweza kuwa wewe mjamzito, unakutana nyama huzikuli, mambo ya sukari unayakosa, Perfume unazikataa, lakini ulipojifungua yale uliyo unakataa na unavipenda tena.
perfume ukazanka. Ariko iyo umaze kwibaruka, bya bintu wanka wongera ukabisubirako. Ariko uyu mwana wo muri Mpwemu, iyo akubwiye iki singishaka kuri wewe,
Lakini mtoto huu wa kiroho anapokwambia kitu hiki sikipendi kwako, sipendi utembee ndani ya njia mbaya, sipendi mineno michafu, sipendi mavazi machafu.
ntabwo nshaka kugendana na banaka, ntabwo nshaka imvugo nyizi, ntabwo nshaka inyambaro nyizi. Ni uko nyene nimba wamwemeye,
Ni hivyo hivyo, ni kweli mkubali
umwemerana n'ivyiwe byose.
na unakubali na yake yote.
Ndarangije.
Kiukweli ninamaliza, ni wewe pa kujiuliza, ni mimi pa kujiuliza.
Nahawe naje nahanje. Ubwo ndabashimiye cyane kuntega amatwi.
Kiukweli ninawashukuru sana na kunisikiliza.
Icyo Data wo mu ijuru yantumye ndagishikanye.
Kile Baba alichonituma kiukweli ninakideliver kwenu.
Ntabwo nzi icyo wumvise, ntabwo nzi aho wananiriwe, nahawe ho kwibaza.
Sijui umesikiaje, sijui wewe umekosea wapi, ni wewe wa kujiuliza.
N'ikindi gihe nabikunda
Na muda mwingine Mungu akipenda, kiukweli tutaendeleza kunena kama jinsi Mungu atakavyo tusaidia.
tuzogenda tuvugana Imana idushoboje. Imana ihabwe icyubahiro.
Mungu apewe sifa.
Amen.
Iki watanze mwana wa damu cyatumye urindwa bigezaho, menya ko ari ubu ntuwagiriwe ngaho nawe ujye ushima uwo mwami.
Amen.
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 Ikibarirwa n'icumva, icerekwa n'ikibona.
Kinachoonyeshwa kinaona, kinachoambiwa kinasikia.
Hari ibintu bitatu tubwiwe,
Tumeambiwa mambo matatu.
sinje gusubiramo.
Sasa tusije kurudia ndani.
Hari ibintu bitatu tubwiwe: Mpwemu, amazi, amaraso.
Vitu vitatu: Roho Mtakatifu, maji na damu.
Ibyo bintu bitatu nimba ntabifise mu bugingo bwanje
Mambo haya matatu kama sina navyo ndani ya maisha yangu na ndani ya roho yangu, kama una navyo ndani ya maisha yako, ndani ya roho yako, popote unaendapo, popote ulalapo, ukiwa umeinuka na unasimama na unakaa, na parapanda itakapolia hutasikia, hutasikia.
no mu mutima wanje, nimba utabifise mu bugingo bwawe, mu mutima wawe, iyo uja hose, iyo uja kuryama, iyo ubyutse, iyo uhagaze, iyo wicaye, inzamba ivuze, ni ukuri ntitwumva, ntituzoyumva. Reka duhaguruke.
Tusimame, tusimame, tusimame ndugu zangu.
Ubu ni umwanya wo gusenga Imana, ni umwanya w'abakozi b'Imana.
Ni muda wa kumwomba Mungu sasa.
Ariko niyumvira, wiyumvira nk'uko umukozi aza kutwigisha abantu b'Imana.
Yaani jisikie na mimi nijisikilize.
Ntusubirane inyuma umuzigo w'icyaha.
Usirudiane nyuma mzigo wa dhambi, umwage hapa.
Sesa uwumva icyo Mpwemu agirane abwira amashengero.
Abwira mashehe. Anayesikia kile Roho Mtakatifu ananena kanisa.
Twumvise ngo Mpwemu n'amaraso.
Tumesikia roho na damu.
Unama wiyumvire,
Je, nyenyekeza na ujifikirie.
mbe ndi muri Mpwemu?
Je, niko ndani ya roho?
Mbe amaraso arantwikiriye?
Je, damu inanitosha?
Mbe amaraso arantwikiriye?
Je, damu inaniosha vizuri?
Mbega wa mwana twabarirwa yashitse ibyo agomba?
Je, muda nilioambiwa kwani tunamfanya yale ambayo anataka?
Reka duhamagare umungere wacu asenge,
Leka tuhamagare Mungu atusenge.
ashike hano asenge, abakozi bashike hano basenge.
Afike hapa tuombe. Watumishi wafike hapa waombe.
Ariko by'ukuri, by'ukuri, wibaze, nibaze, ntitugende uko nyene, ntitugende uko nyene, ntitunyigireko.
Kiukweli, kiukweli ujifikirie, nijifikirie. Tusirudi hivyo. Tusiende hivyo.
Imana izoza giturumbuka mu gihe tutabyiteze.
Mungu atakuja. Yaani kighafla, wakati hatujui.
Niko Bibiliya itwigisha ngo isi izonyeganyega, ngo ijuru rizocika impapuro rizingwazingwe.
Ndio Biblia inatufundisha. Na dunia itanyeganyega hivi. Na mbingu litakuwa kama pepa.
Nimba utazoyumva iyo nzamba, uzoba urihe?
Na utaposikia parapanda, wewe utakuwa wapi?
Nzoba ndihe?
Nitakuwa wapi?
Uzoba ari umuzinzi nani?
Tutakuwa wapi?
Uzoba ari umunsi w'amaganya n'amarira, ariko abari Mpwemu bazoba bigiriye.
Itakuwa ni siku ya uchuzi. Lakini waliokoka wamepanda juu.
Karibu umukozi w'Imana.
Karibuni sana.
Reka ndababwire Amajambo mwumvise ni amajambo akomeye, kandi umukristo atagira mwana muri we si umukristo, kuko abarongowe na Mpwemu Yera nibo bana Bwana Yesu asifiwe.
b'Imana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Turafise Kristo yatubambiwe kandi twaramwizeye, ariko benshi bariko baragenda atari muri we.
Tuko na Yesu na tumemkubali, Lakini wengi wanatembea bila yeye kwa ndani.
Nico gituma ingeso zanyu zimeze nabi,
Ndio maana tabia yenu ni mibaya, misemo yenu ni mibaya, hakuna upendo ndani mwenu, mnakwenda mnaongea kama binadamu tu.
imvugo zanyu ni mbi, nta rukundo ruri muri mwe, ni ukugenda muvuga nka nabi. Ariko ngenda ndababwire, muri abantu badasanzwe.
Lakini nataka niwaambie nyinyi watu special.
Mbega umwana w'umwami yitwa nde?
Je, mtoto wa Bwana anaitwaje?
Si umwami?
Si mfalme?
Yesu ni umwami, ni umwana w'Imana.
Yesu ni mfalme, ni mtoto wa Roho wa Mungu Baba.
Wewe uno munsi ko wamwakiriye, uragenda nka Kristo?
Sasa leo tu ulipompokea, kweli unatembea kama Kristo?
Uri umukristo, imbuto zawe ziragaragara.
Kweli wewe ni Mkristo, yaani mbegu zako zinaonekana.
Ico nshima nuko afise imbabazi zizama ibihe.
Lakini nilichokishukuru kwa sababu anaye
N'ubu aragushaka,
mbabazi, huruma, Na sasa anakuhitaji.
n'ubu aragukeneye. Wotera intambwe hano tukagusengera.
Njoo ndugu yangu,
Abakozi b'Imana bakeneye ko
watumishi wa Mungu wako hapo wanahitaji kuombea.
Turakeneye gusengera abantu bakwiye baretse ingeso zabo.
Tunahitaji kuwaombea wale ambao wanataka kuacha tabia yao.
Yavuze byinshi,
Ameongea mengi, lakini wewe, Roho Mtakatifu anakuhitaji.
ariko wewe, Mpwemu w'Imana arakuraba, uri umukristo ko yitwa Kristo, ugenda nka Kristo?
Wewe Mkristo, kwa sababu anaitwa Kristo, Unatembea kama Kristo?
Ninde mutagatifu muri mwebwe?
Nani mtakatifu ndani mwenu?
Pawulo aravuga, ndashaka gukora ibyiza, ariko ibibi bikananira.
Paulo anasema, nahitaji kutenda mema, lakini mabaya,
Ivyo bibi nivyo dushaka gukubita hasi.
Yaani haya mabaya yanakupiga, haya yaliyokushinda, hiyo ni tabia mibaya,
Ivyo vyakunaniye, ivyo izo ngeso mbi, ako kameremere gatuma Yesu ataba muri wewe.
Hiyo ni tabia chafu inasababisha Yesu asiwe ndani mwako.
Yesu ariteguye kugukiza.
Yesu yuko tayari kukuponya.
Uno munsi n'umunsi wawe.
Leo ni siku yako.
Arakeneye kugukiza.
Anahitaji kukuponya.
Arakeneye kugukiza.
Anahitaji kukuponya.
Unamika umutwe wawe.
Funga mdomo, kichwa chako.
Unamika umutwe wawe.
Weka kichwa chako chini.
Iyumvire uwo mwami w'abantu, uwo mwana w'ikinege twahawe.
Jifikirie mtoto huyo tuliompokea,
Yesu ari muri wowe koko?
Je, Yesu yuko ndani mwako?
Uragenda nka Kristo?
Je, unatembea kama Kristo?
Tegereze neza ugitwaye agakiza. Ndakwinginze turangize, ngomba kubasengera turangize. Benshi turabasengera, Imana igakora ibitangaza. Nawe uno munsi igitangaza cyawe kirashobora kuboneka.
Amen.
Tera hano imbere, ingo tucukure umwana.
Njoo hapa mbele ili tuweze kumwomba Mungu.
Twakeneye kugusengera. Urakeneye gukira ibyaha.
Unapenda upone dhambi?
Urakeneye kubabarirwa.
Unapenda usamehewe?
Urakeneye ko umwana aba muri wewe, aba ari we akurongora,
Unapenda mwana aishi akuongoze?
Ingo hano imbere, ndakeneye kugusengera.
Iyo mitwaro yawe uyizane, Yesu wacu ntakimunanira.
Ingo, nturabe mwene so.
Yawe uyizane, Yesu wacu.
Hii kanisa mwe wote mko watakatifu.
Iyo mitwaro yawe uyizane, Yesu wacu ntakimunanira.
Ndatangaye ndatangaye, Nashangaa kuona hii kanisa mwe wote mko watakatifu, mko wanazama.
Yawe uyizane, Yesu wacu ntakimunanira. Mitwaro yawe uyizane, Yesu wacu ntakimunanira.
Huyo ntarakizwa. Imitwaro
Yawe uyizane, Yesu wacu ntakimunanira.
Manika ukuboko kwawe.
Weka mikono yako juu.
Imana irakuzi aho uherereye hose,
Mungu anakujua ulipo popote,
ariko umuhirwe n'uwitahura
lakini mwenye heri ni yule ambaye anajitambua kwamba ni mwenye dhambi.
kuri umunyabyaha. Shira ukuboko kwawe Yesu akubone,
Weka mkono wako juu, Yesu akuone na ajue kwamba anahitaji kukuponya.
amenye yuko akeneye kugutabara. Vuga ngo ati: Mwami Yesu.
Sema, Bwana Yesu.
Subiramo mu muhamagaro
Rudia, rudia ndani.
Vuga: Mwami Yesu,
Sema, Bwana Yesu,
ndaje imbere yawe.
nakuja mbele zako.
Numvise ko ukwiriye kuba muri jewe.
Nimesikia kuwa.
Unahitaji kuwa ndani mwangu, na tena usipokuwa ndani mwangu
Kandi utari muri jewe, no gukora ibyo ngomba.
Naweza nikatenda yale ambayo nayetaka.
Mwami Yesu, ni byinshi naciyemo, ni byinshi nakoze bitaguhesha
Bwana Yesu, ni yale mengi niliyopitia ndani, yale mengi ambayo nimetenda ambayo Ninaomba msamaha.
Ndasabye imbabazi. Mubwire ndakwatse imbabazi.
Mwambie ninakuomba msamaha.
Mwami Yesu,
Bwana Yesu,
ndi imbere yawe, niwe wandemye, uranzi, waje mu isi kugira ngo ube mu mutima wanje, kugira ngo nanje
nipo mbele zako, wewe ndio umeniumba, unanijua, umekuja duniani ili uwe ndani ya moyo wangu, ili na mimi niwe ndani mwako.
Ndagusabye, ingubane nanje muri urugendo ndimo, umpingure, umpe umutima mushasha
Ninakuomba njoo uwe pamoja nami ndani ya safari hii, Nipe moyo mpya ili niweze kupona.
kugira ngo ushobore gukira. Ngira ikigongwe, amaraso yawe
Nisamehe, damu yako Yesu
anyuhagire.
Anioshe.
Urakoze kuko umbabariye, ni mu izina rya Yesu.
Asante kwa sababu unanisamehe ndani ya Yesu, ndani ya jina la Yesu.
Amen.
Amen.